Kwenye uzinduzi wa leo tulitamani kumwona Nandy pamoja hata na Billnass au hata Nandy mwenyewe kwa sababu ndo mlezi wako. Hatujamuona.
Niliwaalika, niliongea na timu yangu, management yangu, nikaomba waongee nao wawaalike. Kwa I hope watakuwa wamewaalika. Maybe Nandy atakuwa, najua ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana kazi nyingi, labda alikuwa ameshindwa kufika. Nitaulizia baadaye.
Okay.
Yes.
Itabaki kuwa memory mbaya kwako kama endapo utakuwa hawajaja mpaka mwisho.
Hapana, naelewa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana familia, ana mtoto. Kwa nadhani labda alikuwa na majukumu mengine. Kwa I hope ni sawa tu.
Yammy, kwa mahusiano yako wewe na Nandy kwenye career yako ya muziki, unadhani ilikuwa ni sahihi kutumia management mwalike yeye wakati namba yake unayo, ungeweza kumpigia kumaddress, sister, kuna hichi na hichi na hichi, kwa level of mutual relationship?
Ndio. Nilijaribu kumpigia lakini nikawa simpati kwa zaidi ya mara siku mbili.
Kwa muda gani? Unahisi ni kwa nini Nandy hapokei simu yako? Au alikuwa busy?
Alikuwa busy. Yes, nadhani alikuwa busy kwa sababu ni mtu mwenye mambo mengi, ana lebo, ni mke, ana biashara.
Ukuta
Kwa nadhani tu alikuwa na mambo mengi.
wewe unaweza ukakaa katika kipindi hicho kwa calls mbili, umempigia mtu zaidi ya siku mbili apokee simu, na mtu ambaye una mahusiano mazuri kabisa, na ukizingatia kimuziki Nandy ni mama yako kimuziki.
Mimi I understand kwa sababu nimeishi naye, ni mtu ambaye yuko busy sana, yani sana, anapokea simu nyingi, kwani si rahisi. Hata mimi huwa napigiwa na watu mpaka wiki baadaye ndo nakuja kuona kumbe ulinipigia, kwa mimi naelewa.
Kwenye uzinduzi.